Sawa sawa, nĩtũkũmũnyita mbaru pio pio, nyonia ithuothe tũrĩ arutwo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Na andũ akwa Nyandarua, mami ndacenjagio. Mungu awabariki. Asante sana.
Haya, tuko hapa na ndugu anatoka kule Kikuyu anaitwa Kimani Ichung'wah.
Watu wa Bahati ya mjambo, mũrĩega? No mwĩyũmĩrĩirie? Nĩ mũrathiĩ na harĩa Bondo na nĩ mũrathiĩ? Nĩ mũrathiĩ? Mũranyitĩrĩra njamba ĩno? Ĩno marumaga, ĩno macambagia, ĩno matũhũragĩra. Mũugĩte mũgũkua nayo ta niĩ biũ. Koguo mũnene witũ arathire Bondo eika, inyuĩ mũtikũingĩra ODM, nĩ mũregete biũ. Mheshimiwa Naibu wa Rais, hawa watu wa Bahati ni waungwana, na mimi sababu niko na watu wetu wanaishi hapa, najua hawa ni watu wapenda amani. Na wakati tunaambiwa tuende kwa mtu wa kitendawili, ndio tunasema hatuwezi enda sababu yule ni mtu wa fujo. Si yeye ni mtu wa fujo? Na kwa heshima na rais wetu, nilisikia jana Rais Uhuru Kenyatta akisema kuna watu wanafanya siasa na vijana wa bodaboda. Nataka nimwambie rais kwa heshima, vijana wa bodaboda, wewe mwenyewe ni wewe uliamuru wafinywe, na sio siasa tunafanya na vijana wa bodaboda. Kama Rais Uhuru Kenyatta anataka kukutana na vijana wa bodaboda ni haki yake, lakini kabla akutane na wao, wale pikipiki zao zote zilishikwa, aseme ziachiliwe, au sio? Wale ambao walitozwa mafaini ya shilingi 35 aseme warudishiwe pesa yao. La mwisho, wale ambao wamekuwa wakifuliza kwa bodaboda awalipie hiyo madeni ya Fuliza, sababu wamekosa kulipa, sababu pikipiki zao zilishikwa. Kweli si kweli? Na tumwambie sio siasa watu wanapiga na vijana wa bodaboda. Nyinyi ni nyinyi mmekosa kuelewa vijana wa bodaboda ni wafanyi biashara ambao wanajitafutia riziki yao na familia zao. Na ndio tuliwaambia tukitetea hawa vijana wetu, it is because, Mr. President, your government has failed to offer employment to our youth. Na ndio unasikia sisi kwa Kenya Kwanza chini ya naibu wa rais tumesema our first agenda is job creation kwa vijana wetu, ili waache kupigwa ati ni wakora wakienda kwa bodaboda, wakiingia kazi ya soko na hawking wanapigwa na kanjo. Kana gũkũ mũtihũragwo na kanjo? Nĩ mũhũragwo? Nĩ mũhũragwo? Mwĩ tayari gũthura gavana ũtekũmũhũra? Gavana ũcio mũrona tarĩ ũrĩkũ inyuĩ mwathima? Ũrĩkũ? Eha? Ũrĩa? Ũyũ mũthaka? Ũyũ nĩwe mũrenda? Nĩ mũtuĩte itua? Nĩwe gavana wanyu? Ta nyonia ĩra makaya Susan gĩtĩ kĩa gavana. Wa mũico, njamba ĩno githĩ mũtigĩtuĩte nĩyo? Nĩyo mũragĩa president? Mwĩyendeire? Mũtikũrũmĩrĩra mũndũ witũ kũrĩa Bondo atũroretie? Kũu no mũthiĩ? Mwathani amũrathime.
Haya, niko na mama Liza Chelule ambaye ni Women MP wa Nakuru.
Orega. UDA. UDA. Nikisema UDA mnasema Kenya moja. UDA. Huyu ni Mama County Liza Chelule, na nimewashukuru sana sababu mmefika kwa wingi kukaribisha wageni wetu ambaye ameandamana na rais wetu wa tano, Honorable Dr. William Ruto, rais wetu wa tano. Mnakubali hivyo? Ni wangapi watakubali tutachagua rais wetu Dr. William Ruto? Mimi naendelea kutetea hiyo kiti mlikuwa mmenipatia, bado nitatetea hiyo kiti ya Mama County. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, Niko na ndugu yetu Mheshimiwa.